Waziri wa Kilimo Hussein Bashe amesema serikali imeanza mchakato wa kupitia mikataba ya ubinafsishaji wa viwanda vya mazao ili kuangalia kama vinakidhi masharti wakati vinauzwa. Bashe amesema hayo leo Septemba 4, 2024 bungeni jijini Dodoma wakati akijibu swali la mbunge wa Tunduru Kaskazini Hassani Kungu.
Mheshimiwa Kungu.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, moja ya sababu ya kubinafsishwa viwanda vile ama kiwanda kile ni kufanya kumpata mwekezaji mwenye uwezo wa kuweza kukiendeleza kiwanda kile. Sasa je, serikali haioni kuwa mwekezaji yule amekosa sifa zilizomfanya kubinafsishiwa kiwanda kile na kushindwa kukiendeleza kiwanda hicho? Swali la pili, kiwanda kile kilikuwa kinatoa ajira kwa kina mama ama wanawake zaidi ya 600 na vijana zaidi ya 200. Je, ni kwa nini serikali isimlazimishe mwekezaji kukirejesha kiwanda kile serikalini ili kumtafuta mwekezaji mwingine mwenye uwezo mkubwa wa kukiendeleza na hatimaye wakina mama wale waendelee kupata ajira za muda mfupi? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Zidadu kama ifuatavyo. Kwanza, mimi mwenyewe nimetembelea kiwanda kile na nimefika kukiona na infrastructure iliyoko pale nimeiona kwa macho yangu. Ndio maana kwenye jibu la msingi tumesema kwamba tunaanza majadiliano na wenzetu wa ofisi ya msajili wa hazina ambao walikasimiwa madaraka yaliyokuwa yanatekelezwa na PSRC ili tuweze kuona masharti ya ubinafsishaji ya viwanda vile yalikuwa namna gani. Tatizo hili la watu waliobinafsishiwa viwanda ambao at the same time ni exporter wa raw material, wengi walichukua viwanda vya korosho na wakavifunga, alafu wakawa ni wasafirishaji wa korosho ghafi. Kwa nataka nimwahakikishie tu Mheshimiwa mbunge na kuhakikishia waheshimiwa wabunge wote, tatizo hili tunalo kwenye korosho, tatizo hili tunalo kwenye chai. Watu wamechukua mashamba, wamechukua viwanda, hawajaamua kuendeleza toka walivyobinafsishiwa. Kwa hiyo serikali tumeanza mchakato wa kuanza kuipitia mikataba ya ubinafsishaji na kuangalia kama wanakidhi masharti waliopewa na serikali wakati wanauziwa viwanda hivi, na serikali itachukua hatua.